Mzee mwenzangu kwanza. Ngoja nikuoneshe hiyo. Ni smartphone. Yaani hii nikisema nimwangalie Obama namuona. Unajua bei yake kwanza unasema tu si bei yako. Yaani hii nikisema nikuguse tu. Nikisema mwenyewe lakini unapigwa shoti.
Ah, wewe mkali bwana.
Wewe ujue sasa hii niliagiza Oman, Saudia kule, lakini kutokana na mandhari nikasema nipitishe bandarini.
Naua.
Kupita bandarini nikapita kijiji cha Tumbatu. Kupita hapo Tumbatu nikaingia nyumba hiyo. Ukifungua dirisha hilo unaona Canada ile. Ukifungua hapo unaona Nairobi. Na kushangaza unaiona Kibuteni. Sasa hiyo ndio hivyo bwana. Mambo na raha yake bwana. Ehe. Ndio hivyo bwana. Mambo na raha yake. Sasa kwa hiyo subiri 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 kidogo. Sasa kwa hiyo.
ZBC, msomaji ni Abdurahmani Makame kwa habari kamili. Mkoa wa Kusini Unguja. Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Rashid Alidi Rashid amewahimiza viongozi wa dini pamoja na wananchi wa mkoa huo kuitunza amani iliyopo ili kufanya shughuli zao kwa utulivu wa hali ya juu. Mkuu huyo wa mkoa ameyasema hayo huko ofisini kwake Tunguu wakati akifungua rasmi kilele cha maadhimisho ya siku hii ya amani duniani. Aidha, mkuu wa mkoa amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuzidi kujiimarisha katika kuweka doria za usiku na mchana ili kuzidi kutunza amani ya nchi yetu. Mwisho wa taarifa ya habari.
Ah, hii sio kweli. Hii sio kweli. Hii sio kweli. Hii sio kweli. Ah. Subirini kwanza. Hebu kwanza niwaulize. Kwa sasa pa amani? Ila nisijua munifunze. Yaani ingie akilini. Vyema munitulize. Nifahamu kiundani. Kwa sasa pa amani au vita bila bomu? Kwa sasa pa amani au vita bila bomu? Biashara. Amani ipo zamani. Roho za watu tulia. Tabia makisirani siku hizi kuchukua ulikuwa huzioni na nadra kutokea. Kwa sasa pana amani au vita bila bomu? Kwa sasa pana amani au vita bila bomu?
Sikiliza nikupashe bwana Jecha.
Ehe.
Amani sasa ipo kuliko hata zamani.
Ah.
Cheza kijinga popo utaangukia shimoni.
Eh.
Mdomo na mshiriko kila moja zesheni.
Ah.
Kwa sasa ufanye su
Tatupwa korokoroni.
Kwa sasa ufanye su
Tatupwa korokoroni.
Washamba
Vidingi vidingi hao.
Shamba wa shamba. Jamani jamani naona hawa sasa hivi washashiba uji wa kesi.
Eh. Eh.
Washashiba uji wa kesi. Jamani sikilizeni, amani ipo nchini.
Eh. Ah.
Mheshimiwa Hussein amedumisha amani, vikosi vingi nchini, pembe zote mwesheheni, barazini, mitandaoni, sote ni ulinzini.
Eh. Ipi? Eh. Ah. Eh. Ah.
Kwa sasa ufanye suu, jaribu tatupwa korokoroni. Kwa sasa ufanye suu, amani imetawala, kila mtu katulia, twaishi kwa hala hala, sote tupo marisia, hatuwezi kulala jela, jamani kujikosea.
Tatupwa korokoroni.
Kwa sasa ufanye suu, tatupa korokoroni, jaribu ufanye suu.
Tatupwa korokoroni.
Nyamaza kifaruhanda mkubwa. Amani iliyo ya kweli ilikuwepo zamani, watu wamehifadhi mali bila ya kuwa ulinzini. Basi kufunga kufuli kirudi vipo kamili. Kwa sasa pana amani au vita bila bomu? Kwa sasa pana amani au vita bila bomu?
Pumba hizi, pumba hizi. Pewe.
Haswa Babu Jecha, ninakuunga mkono kwa hayo unayonena.
Nini nayo?
Kiko umesikia mno redioni akisema waibiwa mbuzi watano saa 6 za mchana. Kwa sasa pana amani au vita bila bomu? Kwa sasa pana amani.
Pumba hizo.
Au vita bila bomu?
Sikilizeni nyinyi, iangalieni nchi, amani imesheheni.
Nini? Ehe. Ipi?
Kwa ulinzi shirikishi wakamavu wa visirani waliolenga ubishi kuiharibu amani.
Eh. Ah. Eh.
Kwa sasa ufanye su tatupwa korokoroni.
Nini?
Kwa sasa ufanye su tatupwa korokoroni.
Ratibu Sisi hao.
Kwa mnavyoonekana hamufahamu elimu.
Ehe.
Huwa mnasema sema hamjui kitu gani.
Eh. Ah.
Kwa mnavyoonekana hamfahamu amani.
Eh. Eh.
Huwa mnasema sema hamjui kitu gani.
Eh. Eh.
Mmekosa la kusema, ndio mnadhani amani.
Nini? Eh.
Hamna amani nyinyi.
Nini?
Mbona mnatuigizia eti mwasema amani ipo, kwa wenu zembe tu, hamna lolote.
Eh. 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 Ndio. Ah.
Sasa ufanye su
Tatu kwa korokoroni.
Kwa sasa ufanye su.
Tatu kwa korokoroni.
Biashajaje wewe? Amani maana yake si kuwa kwa ulinzini.
Nani kakwambia?
Mtu awe peke yake afanye kwa kumafani, akiache kitu chake kisha kibaki salama. Biasa hizo amani au vita bila bomu. Kwa sasa tuna amani.
Au vita bila bomu.
Haijaje wewe bwana?
Ukimuacha msichana na msichana mwenzake au hata mvulana na yule wa jinsia yake, si vibaya tawaona kivuruge mambo yake. Kwa sasa pana amani au vita bila bomu? Kwa sasa pana amani au vita bila bomu?
Au vita bila bomu.
Mbona hamsikii?
Nini?
Watu hufanya mengi lakini hayatangazi.
Eh.
Vitendo vikubwa vitimbwi vya kuua na ulevi.
Eh. Eh.
Watu umekosa msingi tu na mbaya usimamizi, lakini kwa sasa ufanye su tatupwa korokoroni. Kwa sasa ufanye su tatupwa korokoroni.
Tatu kwa korokoroni.
Yaani utaona wazee eti wamejidhatiti mameka na baba yake, utaamini kwa dhati yupo mzazi wake. Afanye afiriti ibilisi ndugu yake. Kwa sasa pana amani au vita bila bomu? Kwa sasa pana amani.
Au vita bila bomu?
Na wewe nini?
Msaliti huyo.
Aha. Sasa nimepata aibu,
Ehe.
naanza kupata picha amani ni kitu gani.
Ndio.
Najijenga pacha pacha humu mwangu akilini, nishapiga parakata kuielewa amani.
Ndio.
Kwani sasa pana amani au vita bila mabomu? Kwani sasa pana amani?
Au vita bila bomu?
Haina kuchangamka kabisa usiku leo kata kuna kuoleka no eh.
Wewe nawe hiyo dhama usemayo hasa kwa amani gani?
Ehe. Eh.
Tamasha.
Kubwa kukosa maneno ndo mnadhani amani.
Hebu tu mpaka hujatoka wewe.
Matendo yatendayo yaleni na Firauni.
Ah!
Kwa sasa ufanye su,
Tatu kwa korokoroni.
kwa sasa ufanye su.
Tatu kwa korokoroni.
Nyamaza biasa nikueleze.
Ambia wewe.
Hapo kiamuni kwangu mmepanga mgomba wangu, mgomba umesheheni na umeshatoa mkungu, kurudi kutoka kazini ni kitundu na utovu. Kwa sasa pana amani au vita bila bomu? Kwa sasa pana amani au vita bila bomu?
Bajuma, hiyo haitoshi. Na sehemu za kuabudu amani hakuna tena. Nakwambia nilikuwa kwenye sujudu, nafikiri mwizi wa jana,